Vipi?
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA.
Sababu ni nini haswa?
Hivi wewe ujui kama magari yote ambayo yanayofanya kazi ya biashara ya usafirishaji ni lazima akatoe leseni LATRA? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu, boda boda, gari za mizigo, bajaji nao, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao, gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha, gari ambazo zinabeba watalii. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa.
Na mizigo. LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA.
Uhali gani mtazamaji, ni wakati mwingine tunakutana katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinacholeta kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na ninakuletea kipindi hiki, jina langu ni Alicia Evans. Ni kusihi tu usibadilishe chaneli yako, bali fuatana nami mpaka tamati uweze kujua leo tumekuandalia nini. Karibu. Na mtazamaji, leo tajikita katika kuzungumzia mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari, yaani kwa lugha ya kigeni Vehicle Tracking System au VTS. Na katika kuzungumzia hili tunaye kaimu meneja Tehama kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, ndugu mhandisi Eliud Katarahia, ambaye atazungumzia maana halisi ya VTS, lakini pia tutafahamu umuhimu na faida za kufunga mfumo huu katika chombo chako. Huyu hapa tumsikilize.
Vehicle Tracking System ama maarufu kwa jina la VTS, au kwa Kiswahili kama mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari au mabasi, unaweza kuweka hapo treni, malori, vitu vinavyotembea. Ni mfumo ambao ulianzishwa na mamlaka katika jitihada za kutatua changamoto tulizokuwa nazo kwenye sekta ya barabara ama ardhini, wakati huo ikiwa inaitwa Sumatra. Kilicholeteleza huu mfumo kuja ni tafiti mbalimbali zilizofanyika ili kupunguza vifo vilivyokuwa vinajitokeza kwenye njia za usafiri barabarani kutokana na ajali mbalimbali. Tafiti zilionyesha ajali nyingi zinasababishwa na tabia mbalimbali walizokuwa nazo madereva zetu, ikiwa ni pamoja na kwenda kwa mwendo kasi sana katika njia zetu. Ikaja ikaonekana kwamba suluhu ya tatizo hili basi ni kuwa na vehicle tracking system ama vehicle tracking devices, hivi vifaa vya kufuatilia mwenendo wa magari vikiwa vimewekwa ndani ya ile gari, na ile gari wakati wote inapokuwa inatembea ijulikane inatembea kwa mwendo gani, dereva kama basi anachukua breki za ghafla sana mara kwa mara, iweze kuonekana na tuweze kuzifanyia kazi, na dereva mwenyewe pia awe akijua kwamba wakati wote kuna watu wanamwangalia anavyoenda barabarani. Uwepo wa mfumo huu unaongeza ufanisi katika shughuli za udhibiti kwa mamlaka, kwa maana ya kwamba sisi tunapompa mtu leseni ya kufanya usafirishaji kama ni abiria, tunampa pia njia gani anapaswa kwenda na tunampa mida gani anapaswa kuondoka kwa yale masafa marefu. Kwa kitendo cha kuwa na uwezo wa kufahamu gari imeondoka wapi, wakati gani, inaenda kwenye ruti gani, na pale itakapoenda njia ambayo haipaswi kwenda, kupata taarifa na kuweza kuifanyia kazi, hii inaongeza ufanisi sana katika udhibiti. Wasafirishaji nao pia niseme tu, huu mfumo wana akaunti zao kule. Msafirishaji akiingia kwenye mfumo wetu huu wa VTS ataweza kuona vyombo vyake vyote ambavyo vimefungiwa huu mfumo.
Kwa maana ya kwamba anaweza akajua basi zake zote ziko wapi, wakati gani. Anaweza akajua yeye mwenyewe madereva zake wanaenda kwa spidi gani. Lakini vile vile imeshaonekana na tumekuwa tukipata mrejesho kutoka kwa wasafirishaji hawa kwamba madereva wanaposafiri kwa mwendo usiokuwa wa spidi kubwa, yale matairi ya magari yanadumu kwa muda zaidi, kwa sababu pia na breki za ghafla zinapungua. Lakini na vifaa vingine mbalimbali vya mifumo ya breki pia na vyenyewe vinakuwa vinadumu zaidi. Ni vizuri wakashirikiana na mamlaka wakautumia mfumo vile inapopasa, lakini pia wataepuka kupata adhabu nyingi ambazo si za lazima za kutokufuata matakwa ya leseni zao za usafirishaji. Pamoja na kwamba Vehicle Tracking System inasaidia kulinda maisha ya abiria walioko kwenye chombo anachokiendesha, kwenye ajali nyingi sana pia madereva wamekuwa wakipoteza uhai. Kwa hiyo VTS pamoja na kuwalinda abiria, chombo cha msafirishaji inalinda maisha ya dereva mwenyewe. Mfumo huu tunategemea kwamba utaendelea kufungwa kwenye vyombo vingine vingi tunavyovidhibiti. Tayari kwenye treni zetu tumeanza kufunga, tumefunga kwenye treni za Tazara pia, na pia viko vyombo vingine vya serikali ambavyo tumeanza kufunga. Tunatarajia kuendelea kuboresha huu mfumo. Mfumo utasaidia sana kuboresha usimamiaji, lakini pamoja na usalama wa sekta ya usafiri nchini. Mwitikio wa wadau kwa ujumla wake ni mzuri, kwa sababu utakuja kugundua wadau ambao ni wakubwa na ni wengi sana ni wanaotumia hizi huduma za usafirishaji ambao ni abiria, na abiria wana usalama ulivyoongezeka na kupungua kwa ajali na vifo vinavyotokana na ajali za barabarani imekuwa ni jambo la faraja sana kwa wadau ambao ni abiria, lakini na wasafirishaji kwa faida nilizozitaja, na wao wameupokea mfumo vizuri. Wako wale ambao wanajaribu kukwepa kwepa kufuata utaratibu, hawa hawajaupokea mfumo vizuri, na hao ndio ambao kila siku wanahangaika kutafuta taratibu za kufanya vifaa hivi visitume taarifa. Lakini taratibu za kujua kifaa gani kimetuma taarifa mara ya mwisho wakati gani zipo, hawa watu wanafanyiwa kazi. Kwa hiyo wako wadau ambao kama kawaida katika sheria zote wako ambao wanajaribu kupindisha, ila hawa ni wachache, na wenyewe tunawafanyia kazi, tunaendelea kuboresha mfumo ili tuweze kuwafanyia kazi kwa haraka zaidi na ili tuongeze usalama barabarani.
Na mtazamaji, baada ya kufahamu maana halisi na sababu zilizoipelekea mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA kuanzisha mfumo wa VTS, basi sasa timu yetu imefunga safari mpaka kuelekea katika moja ya ofisi za kampuni ambazo zimepewa leseni na mamlaka kuweza kufunga mfumo wa VTS katika magari. Na hapa tuko ICT Park tuweze kujua ama kufahamishwa zaidi kuhusiana na mfumo huu. Ambatana nami tuweze kujua mengi zaidi.
ICT Park ni kampuni ambayo inatoa huduma za TEHAMA kwa muda mrefu, na huduma mojawapo ambayo tunatoa ni kufunga vidhibiti mwendo kwenye mabasi ya abiria nchi nzima pamoja na gari za aina nyingine. Tulianza ufungaji wa vidhibiti mwendo mwezi wa 9 pale ambapo tulipewa license na LATRA ya kuweza kufanya usimikaji wa vifaa hivyo katika mabasi ya abiria. Tumeweza kujifunza mengi kutokana na mradi huu na kuona faida nyingi ambazo mradi huu umeweza kuleta ndani ya jamii yetu, especially kwa wale wasafirishaji, kuanzia kwenye wamiliki wa mabasi, abiria ambao kila siku wanasafiri nao mabasi njiani, kwa serikali pia na hata kwa watu wote, kwa jamii yote kwa ujumla. Ukilinganisha na kipindi cha nyuma ambapo tumeanza, kwa kuwa wengi wameenda wanaelewa kwamba vidhibiti mwendo ni nini na vina faida gani na matokeo yake kwa huu muda ambao vimekuwa vimetumika ni nini. Huduma mojawapo ambazo zinaweza kuonekana ni kwamba gari liko wapi muda wote. Pia gari linaweza kuonekana linatembea katika spidi gani na tabia tofauti tofauti za uendeshaji wa njiani, ikiwepo tabia za dereva, na pale ambapo mamlaka pia ina uwezo wa kuchukua hatua kwa wale wote ambao wanakuwa wanatokea njiani.
Ila pia huduma za ziada zaidi ya hapo, kuna accessories au vifaa ambavyo vinakuwa vinafungwa kwenye gari, ambapo dereva anakuwa na uwezo wa kutoa taarifa za emergency pale ambapo anakutana nazo njiani. Pia kifaa kina uwezo wa kutoa taarifa za kama ikitokea ajali, accident. Hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo vifaa hivi vinaweza kutupa fursa na kuipa mamlaka nguvu ya kuweza kupata taarifa hizo muda wowote, sehemu yoyote gari linapokuwepo njiani.
Meneja mradi kutoka ICT Park ametueleza kwa kina kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari yani VTS na usalama wa abiria na chombo husika. Kama ndo kwanza unajiunga nasi mtazamaji, hujachelewa. Leo tunazungumzia mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari yani Vehicle Tracking System kwa lugha ya kigeni ama VTS. Na sasa tunakwenda kushuhudia mfumo huu unavyowekwa katika gari. Ambatana nami tuweze kuona.
Kama fundi nikiwa nipo site nafunga kifaa changu cha VTS. Baada ya kumaliza ufungaji wa kifaa cha VTS, inabidi nimuite dereva nimpe maelekezo ya utumiaji wa kifaa na utunzaji wa kifaa anapokuwa barabarani, pia hata anapokuwa yadi au sehemu yoyote ambapo na gari lake, anabidi akitunze kifaa cha VTS. Tunashauri tu kwa madereva ambao tunawafungia VTS hizi, hawapaswi kuvichezea, hawapaswi kukata waya wala kufanya nini, wafuate utaratibu. VTS inahitaji uanze kuendesha mwisho 80 kinaanza kutoa alarm. Baadhi ya madereva wengine wanavichezea vifaa, wanakata spika, wanajua labda ndo wamekizima, wanakimbia spidi ambayo ni kubwa zaidi. Baadaye anapata faini au adhabu yoyote, anasema kilikuwa kilii, kumbe yeye amekata. Baada ya kufunga kifaa kuinstall kwenye gari, tuna vitu ambavyo dereva anapaswa avitumie. Kuna hii inaitwa panic button, hiko hapa ni emergency. Hii kazi yake, endapo kwenye gari kuna mgonjwa, kuna utekaji, dereva inampasa abonyeze hii ili kutuma taarifa emergency kwenye mfumo. Kwenye mfumo kuna namba za dereva, mmiliki na manager. Baada ya kutuma ile kubonyeza emergency, imeenda kwenye mfumo, atapigiwa simu kuulizwa kuna shida gani kwenye gari, emergency ya nini. Dereva atatoa maelezo kuwa labda na mgonjwa, kuna utekaji, yani chochote emergency ambayo yeye anaweza kuona sasa hapa inabidi niombe msaada wa kuwaisha gari. Kwa hiyo atapigiwa simu na kuulizwa, atapotoa hiyo taarifa, mamlaka itafuata utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe ili aweze kusaidiwa.
Kwanza nimemshauri tajiri yangu kwamba tufunge VTS kidogo, na kuna usalama zaidi, kuna kubalansi mafuta, mwendo ambao unaotakiwa, mwendo wa serikali unatembea ni kwa kujilaksi, unaona, na abiria naye vivyo wanajilaksi ndani ya gari, unaona. Ile kuna shauri wenzangu, kama kuna wengine wanataka kufunga VTS wafunge, waangalie faida yao, faida yake sawa. Ndio kuna muda mwingine unakuwa mtu anaendesha gari kutumia ile speed ile ya 80, muda mwingine mtu unakuta unachoka, sawa, lakini ni faida yako wewe mwenyewe kwa usalama wako pamoja na raia. Madereva ambao wanaochezea ile VTS, kwa kweli na washauri wasifanye hivyo, wafate tu mfumo wa serikali ambao uliopangwa, spidi hiyo 80, 80 mbona spidi 80 mbona spidi kubwa sana. Yaani inasaidia kimfumo fulani, inasaidia yani.
Na mtazamaji, baada ya kushuhudia jinsi mfumo unavyofungwa katika gari na kupata mafunzo ya matumizi ya kifaa cha VTS kutoka kwa fundi Shaban Hamad na maelezo kutoka kwa dereva wa gari ndugu Maiga Isa, sasa tumefunga safari mpaka katika kituo cha VTS Mikocheni kuweza kushuhudia jinsi taarifa zinavyotumwa kutoka katika mfumo uliofungwa ndani ya gari mpaka kituo cha LATRA VTS Mikocheni. Na hapa tupo naye afisa mfawidhi wa kituo cha VTS Bwana Nicolaus Kamuzora ambaye atatueleza zaidi.
Katika kituo chetu cha kufuatilia mwenendo wa magari, tunapokea taarifa kutoka kwenye kifaa ambacho kimefungwa kwenye gari husika, na taarifa zinakuja kwenye mfumo wetu kwa katika display, mwonekano kama ambavyo zinaweza kuonekana kwenye screen hapa, na taarifa zinaonekana, kuna alert nyingi ambazo zinaonekana, na taarifa zinakuja hapa, inaonyesha namba ya gari, inaonyesha gari liko wapi, linaelekea uelekeo gani, na linatembea mwendo kasi, spidi kiasi gani. Kwa mfano, tunaweza tukaangalia gari mojawapo namba 967 DVF. Taarifa hizi zinaonyesha mmiliki wa gari anaitwa Severine A. Ngalo. Gari hii kwa sasa hivi ipo location hapa kilomita 300 kutoka Mtandika B, linatembea mwendo kasi wa kilomita 47 kwa saa. Lakini pia taarifa tunazozipokea hapa tunazifuatilia ili kuweza kudhibiti mwenendo wa magari, tukizingatia kwamba sheria ya serikali mabasi hayatakiwi kutembea zaidi ya mwendo wa kilomita 80 kwa saa. Kwa hapa kwenye kituo chetu tuna jukumu hilo la kufuatilia magari hayo, na tunapopata taarifa kutoka kwenye mfumo wetu hatua kwanza tunachukua, tunampigia mmiliki simu kumtaarifu kwamba amwambie dereva wake apunguze mwendo, lakini pia tunatoa taarifa kwa maafisa wetu walioko mikoani kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Pia kwenye mfumo wetu unaweza ukafuatilia mwenendo wa gari moja kuanzia mwanzo wa safari yake mpaka mwisho wa safari kama ambavyo inaweza kuonekana katika skrini hapo. Tunaweza tukaona gari hiyo ilianza safari Dar es Salaam, lakini safari yake nzima mpaka mwisho ambapo iliweza kufika kituo chake cha mwisho ni mkoani Iringa. Mfumo wetu wa VTS pamoja na kutoa taarifa za gari lilipo na linafanya nini kwa wakati fulani, pia kuna taarifa nyingine zinazozalishwa na mfumo wetu, ambapo taarifa nyingine ni hizi hapa, ambapo tukiangalia sehemu ya kwanza inaonyesha taarifa ya off-road, kwamba barabara zetu zina vipimo. Gari inapokuwa ipo nje ya eneo la barabara, kwa mfano labda gari lipo sehemu ya chakula, sehemu ya mapumziko katikati ya safari, basi kifaa kitatuma taarifa kwamba gari hii ipo nje ya eneo la barabara, iko off route. Lakini pia kuna taarifa ya wrong route. Taarifa ya wrong route ni pale ambapo gari limepewa leseni ya kwenda labda njia ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, lakini gari hilo limefanya safari kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara. Kwa mfumo utaweza kuonyesha kwamba gari hili limeenda kwenye njia ambayo sio iliyopo kwenye leseni. Pia hapa kuna taarifa tunayopata ya non approved hours. Tunafahamu kwa sheria ya Tanzania magari yanatakiwa kuacha safari inapofika saa 6 kamili usiku, lakini pia hayatakiwi kuanza safari kabla ya saa 12 kamili asubuhi. Kwa magari yote ambayo yanaendelea na safari baada ya saa 6 kamili usiku au yale ambayo yanaanza safari kabla ya saa 12 asubuhi, taarifa zake tunazipata hapa kwenye non approved hours.
Dunia nzima inaenda kwenye teknolojia, na VTS ni sehemu muhimu ya kukuza matumizi ya TEHAMA kwenye sekta ya usafirishaji. Na taarifa zinazopatikana kutokana na mfumo huu zinasaidia sana kuongeza ufanisi katika udhibiti, lakini katika kuboresha sekta ya usafirishaji. Ni wito wangu kwa wale ambao wanajaribu kuchezea vifaa ili visitume taarifa katika baadhi ya nyakati, waache kufanya hivyo kwa sababu inaua dhana nzima ya kuongeza usalama katika vyombo hivi vya usafirishaji, lakini pia inawaweka wasafirishaji, inawaweka madereva wenyewe wanaofanya kazi kwenye huo usafiri kwenye mazingira magumu, kwa sababu inaweza ikalazimika mamlaka ichukue hatua hata za kufungia vyombo vya usafirishaji kwa kuvunja taratibu za leseni ambazo wamepewa.
Usalama wa abiria na chombo chako upo mikononi mwako ya msafirishaji unayenitazama hivi sasa. Kama umeweza kufuatilia kipindi hiki ambacho tumekuwa tukizungumzia mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari yani VTS, faida zake na umuhimu wake, basi utakuwa umefahamu na kuchukua hatua ya kufunga mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari ndani ya chombo chako kwa safari iliyo salama na rafiki. Muda wote huu ulikuwa nami Alicia Evans, nikusihi usisite kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram, Twitter ama Facebook na YouTube tupo kama LatraTV. Nikukaribisha tena wakati mwingine tutakapokuletea kipindi hiki, lakini kwa sasa nimefika tamati. Kwa heri.
Bwana vipi?
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA.
Sababu ni nini haswa?
Hivi wewe ujui kama magari yote ambayo yanayofanya kazi ya biashara ya usafirishaji ni lazima yakatiwe leseni LATRA? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu, boda boda, gari za mizigo, bajaji nao, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao, gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha, gari ambazo zinabeba watalii. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa.
Na mizigo.